Jinsi dunia ilivyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa kuna mambo ambayo binadamu anapaswa kuyatekeleza na kuna makatazo ambayo binadamu anafaa kujiepusha nayo. Na biidhnillahi Ta'ala tutachukua fursa ya kuingia katika mawaidha yetu ya leo, Sheikh Mudathir Umar akituelimisha kuhusiana na jinsi dunia ilivyopangwa na mambo ambayo binadamu anafaa kuyatekeleza na makatazo ambayo anafaa kujiepusha nayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, assanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi ba'atha alayna nabiyyan murshida qailan wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. إلى آخر ما قال ربنا ونحن من الشاهدين والشاكرين وله من الذاكرين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema alizotuneemesha mbalimbali kutufanya sisi miongoni mwa wanadamu, tukachaguliwa katika miongoni mwa viumbe mbalimbali, tukapewa akili, tukapewa viungo mbalimbali. Hizi ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Itanukuu maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akitukumbusha, na haya ni maneno aliyonukuu katika moja katika wafuasi waliomfuata Nabiullahi Musa alayhi salam katika famili ya Firauni aliyokuwa ameamini, aliyokuwa akiitwa Shamaan. Huyu ni kazini yake Firauni. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno haya yaliyo matukufu kutuelezea sisi umma tutakayekuja baada yao, ili tuweze kufahamu mfumo wa dunia uko vipi. Utawala kama ulivyokuwa utawala wa Kifirauni ulikuwa ni utawala wa kibepari na kidhulma na unyanyasaji na corruption ikawa iko very high, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuwakomboa na kuwafikishia notification itakayoletwa na Nabiullahi Musa ili aweze kuwafundisha yale Mwenyezi Mungu anayeyataka katika ulimwengu yatendeke. Shamaan aliambia watu wake, waqala alladhi, akasema yule ambao kwamba alikuwa ameamini katika family au katika tribe ya Qibtiya, akiwaambia ya qaumi, enyi watu wangu, tabiuni, nifuateni katika usawa huu niliyouona kwa Nabiullahi Musa, ahadikum, nitawaongozeni nyie, sabila rashadi, katika njia ya uongofu. Ya qaumi, enyi watu wangu, innama hadhihi alhayatu dunya, hakika si lingine, haya ni maisha tu yaliyo mafupi ya kidunia. Haina haja watu wamwage damu na watu kuignore haki, na ile hali tuna maisha mafupi. Mataun, ni starehe iliyo ndogo. Wa inna al-akhira, na hakika akhira, hiya darul qarar, ndiyo nyumba ya milele. Napita tafsiri afu nirudi kwenye uchambuzi.
Man amila sayyi'atan, yeyote atakayefanya ovu moja, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wake. Wa man amila salihan, na yeyote atakayefanya jambo la uzuri la wema, min dhakarin, kutokamana na jinsia ya kiume, au untha, au jinsia ya kike, wa huwa mu'min, ila hali yeye ni mu'min, faulaika, basi hao, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, yurzaquna fiha, wataruzukiwa ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atawaprovide ndani ya pepo, fiha, ndani yake, bighairi hisabi, pasina ya hisabu. Akawaambia maneno haya, wa ya qaumi, enyi watu wangu, mali ad'ukum ila najawa, kunani mbona mimi ninawaita katika wokovu, watadi'unani ila nar, na nyie mnaniita kwenye moto. Tadi'unani, mnaniita mimi kunikaribisha, mnani invite mimi, liakfura billah, ili nimkufuru Mwenyezi Mungu, wa ushirika bihi, na kumshirikisha Allah, ma laysa li bihi ilmu, yale mambo ambayo kwamba mimi sina elimu nayo. Wa ana ad'ukum, na mimi ninawaiteni na kuwalinganieni, ila al-aziz, kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, al-Ghaffar, mwenye kusamehe waja wake. Darsa hii inatufundisha kuwa, hapa nilikuwa napita tafsiri eh? Mwisho maneno yake anawaambia, fasatadhkuruna, mtakuja kukumbuka, ma aqulu lakum, yale ninayowaambia kwa sasa, wa ufawwidhu amri ila Allah, na nategemezea maneno yangu haya niliyowaambia, hii tawakkul kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, basirun bil ibad, yeye ndiyo anayewaona waja wake wote kabisa. Maneno haya yanatufundisha kuwa Waswahili wanasema ukiona na mgambo lalia ujue kuna jambo, na watu wengi huwa hawafahamu kuwa maisha ya binadamu huwa ni mafupi sana, lakini katika kila kibinadamu huwa anaona maisha yale ni marefu sana. Utaona katika mikurupuko ya kidunia, ima katika ushabiki mbalimbali, watu watamwaga damu, jirani na jirani watakosana, mandugu kwa mandugu watakosana, marafiki kwa marafiki watakosana, kwa sababu kila mmoja anamtaka yule anayemtaka katika mambo ya kisiasa au kiutawala au kivyovyote itakavyokuwa, mpaka apite. Na inaweza kasababisha watu kutokuelewana, na ile hali baada ya kupita tukio kama lile, ima iwe ni voting, ima iwe ni mtu aliyochaguliwa na Allah kupata mamlaka yale au kupata kazi ile au kupata uongozi ule, baada ya kuwa imeisha, watu wakumbuke kuwa watarudi kuwa ni majirani, watarudi kuwa ni mandugu, watarudi kuwa ni marafiki. Kwa hiyo haina haja, maisha ya dunia ni mafupi sana, na ndiyo maana Shamaan akasema waqala alladhi amana, akasema yule ambao kwamba aliyokuwa ameamini, ya qaumi, oh my people, tabi'uni, follow me. Kwa nini? Ahadikum sabila rashad, I will guide you to the way of right. Kwa nini? Ya qaumi, oh my people, innama hadhihi alhayatu dunya, this world, worldly life is only temporary. Ni temporary kwa nini? Ni temporary enjoyment, kwa sababu we have few life, tuna maisha mafupi sana katika hii dunia. Na maisha yetu yaliyo mafupi kwa nini? Ni pumzi tu yenye kupumua tunayoipumua sisi, na ile pumzi iko katika calculation na sisi hatufahamu. Lakini wewe ukauliza kutoka asubuhi mpaka saa hizi au the whole day umepumua mara ngapi? You can't. Hauwezi kabisa kumwambia mtu mimi nimepumua hesabu kadhaa. Ndio maana nawaambia ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mataa. Oh my people, this life or this worldly life is only temporary. Kwa nini? Ni temporary enjoyment. Wa innal akhirata, indeed the hereafter, hiya darul qarar. Hiya darul qarar maana yake that is the home of permanent settlement, ndiyo nyumba yenye kuishi milele. Angalia duniani sisi tutaishi, ule aliyotunukiwa kuishi miaka mingi ataishi zaidi kuliko alivyoishi kwenye tumbo la mama yake. Kwenye tumbo la mama tumeishi miezi 9 au miezi 8 kwa watoto wa kike. Masala ya kisayansi haya, watoto wa kike wakati mwingine wanaweza kashifikisha miezi 8 na akazaliwa akawa nomo, lakini kwa watoto wa kiume ili awe nomo vizuri ni miezi 9. Anapozaliwa miezi 7 na wiki kadhaa au miezi 8 anaweza kawekwa kwenye incubator ili aweze kusukuma maisha yake ya kidunia. Sasa Shamaani anaona dunia hii ni few life ambao kwamba ni short, lakini binadamu haoni ni maisha mafupi, anaona ni maisha marefu. Ndakambia man amila sayi'atan, yeyote atakayefanya jambo lililo ovu, whoever does an evil deed, fala yujza illa mithlaha, will not recompensed except by the like thereof. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa waja wake. Unapofanya kosa moja, Mwenyezi Mungu anakulipa na kosa lile lile moja. Lakini unapofanya jema moja, huruma ya Allah anakulipa mara 10. Maana yake kuwa binadamu ni mpungufu, atakosea hili, atakosea hili, lakini akifanya jema moja tu Mwenyezi Mungu anamfanyia double au anaifanya zaidi ya lile ambalo kwamba alilofanya. Kwa hiyo akasema waman amila salihan, but whoever does righteousness, yeyote atakayefanya jambo lililo la wema la uzuri, kiasi ambao kwamba labda umetoa miba katika njia, umekataza watu wasimwage damu, umewaunganisha watu waliokosana, umewalisha watu waliokosa chakula, una uwezo. Kuna mtu ambao kwamba amekosa bill ya hospitali iko juu na una uwezo, umeenda kulipa, na wala usisubiri mpaka kwambie jazaa, nashukuru. La, fanya wema au tenda wema uende zako. Kwa hiyo waman amila salihan, na yeyote atakayefanya jambo lema, min dhakarin, whether male au untha, or nani, mtu ambao kwamba ni wa kike, female, while he is a believer, Mwenyezi Mungu anasema faulaika yadkhuluna aljanna, hawa ndio watakayeingia paradise, yurzaquna fiha bighairi hisab, Been given provision therein bighairi hisabi, without account. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku ndani ya pepo pasina ya hisabu. Kwa hiyo utaona hii dunia ni tufanye mema, kwa sababu makaburini tutalala zaidi miaka na miaka na karne na karne kuliko miaka tuliyoishi duniani. Na kisha itakuja siku ya finally, siku ya judgment day, ambao kwamba sasa ndio maisha hayana kikomo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika yale tuyazungumza, tuwe ni wenye kuyatenda kazi, na wale wenye kunisikiliza na kunitazama tuweze kuwaidhika katika haya mambo ambayo kwamba tuliyazungumziwa na Allah Tabaraka wa Taala, kwani Mwenyezi Mungu anatupenda sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhukum Abu Uwais.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuambiwa aishi jinsi atakavyotaka kuishi, nasi binadamu pia tunaambiwa vile vile, ish mashita fa innaka mayit, yani ishi unavyotaka, lakini kumbuka kuwa wewe ni maiti. Yani Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ametuhuisha atakuwa ni mwenye kutuondoa katika dunia, na kesho akhira atakuwa ni mwenye kutupa hukumu kulingana na vitendo ambavyo tumetekeleza. Hivyo basi kama Waislamu tujizatiti kutekeleza mambo ambayo yanatukurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na tujiepushe na makatazo yake, ili inshallah tuwe wenye kunufaika kesho akhira. Bila kupoteza wakati ama kuongeza na kupoteza maana ya kile ambacho tumejifunza leo hii, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mustafa Daud, niko hapa mbele yenu kuwasomea Quran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-naziyati gharqa, wan-nashitati nashta, was-sabihati sabha, فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا، يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها غاشية، يقولون إنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.